Yes, mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki nikikuletea yale ambayo yamejiri ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Lakini kabla ya kuendelea mbele, ni kuombe kabla haujaanza kuangalia video hii mpaka mwisho, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo usiache kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na vile ambavyo vitakuja hewani. Na tukianzia kule katika timu ya Taifa Stars ambapo habari zinasema kuwa inaonekana kuna aina fulani ya chuki kutokana na mafanikio ya mwanangu Mbwana. Bado Mbwana ana nafasi kubwa sana katika timu ya taifa. Samatta na Msuva ni wachezaji muhimu sana kwenye taifa letu kwa asilimia kubwa. Wao ndio wamesababisha tufuzu AFCON zote, kucheza AFCON zote mbili. Kwenye kombe la dunia mwaka 1966 Pele alipata majeraha dhidi ya Ureno, lakini mechi iliyofuata alicheza kwa sababu alipigwa sindano ya ganzi na wakawa wanamuogopa kwa sababu yupo nje. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa kwa Samatta, vivyo hivyo kwa Msuva. Kocha Hemedi Morocco amekosea sana kuwaacha Samatta na Simon Msuva. Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Samatta, akieleza haya na kuhusiana na wachezaji hawa wawili Samatta pamoja na Msuva kuweza kuachwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Taarifa zingine mwanamichezo, ambapo kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ametoa agizo la kupandishwa kwa wachezaji watano kutoka kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 20 kwenda katika kikosi cha wakubwa ambalo limeshaanza kufanyiwa kazi kwa wachezaji wawili Darwesh Ahmed na Okechi Nyembe kutumika kwenye ligi. Kocha huyo ameagiza kwamba wachezaji hao watano wawe wanashiriki kwa asilimia 100 katika program za timu kwa maana ya kambi, mazoezi ya pamoja na kupata huduma zote ambazo wanapata wachezaji wa kikosi cha wakubwa. Hata hivyo pia taarifa zingine mwanamichezo, ambapo mlinzi wa kati Lameck Lawi amerejea ndani ya kikosi cha Coastal Union. Lawi amerejea Coastal Union baada ya kukamilika kwa ratiba ya majaribio yake nchini Ubelgiji. Lawi tayari yupo kambini na amekwisha anza mazoezi na waajiri wake hao tayari kwa maandalizi ya mwendelezo wa msimu mpya wa 2024-2025. Mechi ijayo ya Coastal Union atakuwa miongoni mwao. Mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutoka katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, lakini bila kusahau taarifa nyingine ambapo Chadrack Boka na Jean Baleke baada ya kukosa michezo ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika sasa wako huru kucheza hatua inayofuata ya michuano hiyo. Hati ya uhamisho wa kimataifa ITC za Chadrack Boka na Baleke zilichelewa kufika, zilifika wakati ambao dirisha la CAF likiwa limefungwa. Mwanamichezo, nikushukuru sana. Hizi ni habari za kimichezo kutoka katika viwanja mbalimbali. Ndio Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kwa habari nyingi usiache kuungana nami, kusubscribe, like pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.